Okay, trader, umeona hii ilikuwa ni news. This is what we call impulsive move. Kwenye market kuna impulsive na corrective move. So this one is an example of an impulsive move. Ni move ambayo inakuwa inaenda speed alafu inakuwa inaenda na candle, yani sifa yake inakuwa inaenda na candle zile strong. So this one is impulsive. So kwenye market always leo nakupa tip ya kupata trades kwenye markets labda. Yani kama scalper kama mimi. Ukishaona impulsive kama hivi, lazima usubiri corrective move au lazima itokee corrective move. Market haiwezi kaenda impulsive to impulsive, no, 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 lazima iende impulsive then corrective, impulsive then corrective. So have you seen this one? This one was an impulsive move, na hii gold ilikuwa inatupa impulsive moves, yani ilikuwa iko bullish side, and impulsive always au corrective inategemeana, either ni impulsive to the selling side au impulsive to the buying side, it's depending on direction ya market kwa muda huo. So gold currently inaenda bullish and I believe kwamba gold itaendelea ku run bullish. Hawe kama trader una mawazo gani? Je, tutaendelea kuwa bullish kwenye gold au tuta drop kwenye gold? Mi mawazo yangu ni kwamba gold you are going bullish, bullish, bullish. So kama una buy gold, my friend, make sure una buy gold. Alafu weka break even. So mi kuna siku nilikuwa naambia watu kwenye hii nani nilioshare kusema sehemu siku akisema kwamba mimi kwa trade gold kwa siku napata setup tano, sita, lakini watu wakabishana, yani kwenye comment wakaingia haiwezekani gold setup tano, wewe una bet. Sasa una bet 1 to 3 ni kubet 1 to 5, 1 to 3. Be serious, my guy. So kwenye trade tano sasa una filter, labda unachukua mbili kwa siku, moja London, moja New York hivyo. So inakuwa ni hivyo. And kuna trade za aina nyingi. Kuna hiyo unabisa ni high probability, ni low probability. So kwa siku unaweza kupata hata trade tano, sasa ni wewe kuzifilter. Sababu pia na scalp, which inakuwa ni ngumu pia kushare signals, maana ni kitendo unaiona trade hivi. So unajua scalp, unaona trade hivi kwenye 3 minutes tayari ishaanza kumove. Kwa hiyo mpaka umpe mtu signal, hey, anakuwa anaingia sehemu ambayo sio correct, which I don't like. Napenda nikitoa signal mtu, nikitoa signal natoa zile za intraday, ila kwenye scalp mara nyingi napenda kuscalp mwenyewe kimya kimya. So that's it. So baada ya hii impulsive move tukapata corrective move. Sasa ni wewe kuangalia unaisindikiza vipi corrective move. Mimi nikapata trade yangu maeneo ya hapa, baada ya hii shift hapa ikatengenezea area of liquidity, kaja kai respect area of liquidity, then ikasell mpaka kwenye TP. So ungeweza kusell tu hapa mpaka hapa, tayari una 1 2 3 yako fresh kabisa baada ya news. Yani usikimbilie sana trade, kila mtu akiona news anakimbilia news. Ili ilikuwa ni 1 2 3 yako baada ya news fresh. Nikachukua na nyingine hapa, ila hii hapa niliweka tu, nilikuwa na anticipate, ila sikuichukua, ila ilienda stop loss kwa sababu tunajua si hatu control market, lakini ilienda stop loss, lakini bado bias yangu ilikuwa ni right, ilikuwa ina buy, so that's it. Kwa nini nilichukua hiyo? Nilichukua trade kwa sababu 1 minute hapa nilikuwa tayari nimeona ile area of liquidity ambayo ilikuwa ni maeneo ya hapa, niliiona kwenye 1 minute, then nikapata confirmation yake maeneo ya hapa, nilipata hapa confirmation kwenye maeneo ya liquidity engineering hapa, so nikaona nichukue. Nilivyoichukua then kanitoa stop loss. Lakini pia kuna kitu nimejifunza kwamba hapa kulikuwa sio liquidity engineering, ilikuwa ni nani, ilikuwa ni inside information hii hapa. So ilikuja tu consume price, so ningeweza kubuy maeneo ya hapa kwa sababu liquidity engineering kulikuwa ni hapa, ilichukua of course, lakini hii trade ilibidi uweke break even. Pro atanielewa, ilibidi uweke break even then uache itembee, lakini yeah, good thing is kuichukua. So huyu ni Kasy Dollar, make sure unanifollow, una like, una share kwa traders wenzako. Pia usisahau kuacha comment yako, what do you think? So this one is Kasy Dollar. See you.